Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Video ya leo itahusu kutokwa na damu kwa mjamzito baada ya kujamiana. Kwa hivyo kuna ujauzito kisha ukajamiana na baada ya muda unaanza kuona matone ya damu. Kitu kipi ambacho wafaa na kitu kipi huwa kimetokea? Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Unapokuwa na ujauzito huwa kunaongezeka damu na mishipa katika nyumba ya mtoto, na mara nyingi zile sehemu kwa Kiingereza tunaita vascularization, mara nyingi zile sehemu zinakuwa very sensitive. Na chini ya nyumba ya mtoto kuna sehemu inaitwa cervix ambayo ni opening ama nafasi ya kuingia katika nyumba ya mtoto. Ile sehemu pia huwa inaongezeka na mishipa kabisa na damu kuongezeka katika sehemu ile. Matokeo ni kuwa unapokuwa unajamiana na mwanamume, uume wake mara nyingine unaweza kufika katika sehemu ile ya cervix pale, na ikiguswa kidogo, mara nyingi damu huanza kutoka, na kutokana na ile damu kutoka ndiposa utaanza kuona matone ya damu yakianza kutoka pale ambapo baada ya kujamiana na mumeo ama na mpenzi wako katika ujauzito. Kitu kimoja ambacho mimi husihi sana wanawake wajawazito ni kuwa ikiwa uko na ujauzito kisha uanze kutokwa na damu, ni vizuri kitu cha kwanza cha kufanya ni utembelee hospitali ufanyiwe vipimo, kwa kuwa kutokwa na damu kunaweza kuwa ni ishara nzuri, lakini pia kunaweza kuwa ni ishara ya kuashiria kitu kibaya katika ujauzito wako. Kwa hivyo kitu cha kwanza cha kufanya ni kutembelea hospitali na ufanyiwe vipimo. Kuhusu wale ambao huuliza, nimekuwa natokwa na damu, nimetembelea hospitali bado natokwa na damu. Mara nyingi damu ya aina hii ambayo huweza kutoka baada ya tuseme kujamiana, mara nyingi huweza kuendelea kwa wanawake wengine hadi atakapojifungua. Kwa hivyo unaweza pata kuwa hali hii inaweza endelea katika ujauzito wako hadi ukajifungua. Kwa na pengine hali hii inaweza endelea kufikia mwezi wa sita wa saba ikapungua ikaisha, wengine hata ikaisha kabisa baada ya siku chache, lakini watu hutofautiana. Kwa hivyo inategemea ama inatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Ikiwa kuna hali hii, kuna vitu fulani fulani ambavyo unaweza kufanya. Cha kwanza ni utembelee hospitali, nilivyosema, kuna madawa utapewa kusaidia kuzuia infections na kadhalika. Cha pili, jaribu kupunguza masuala ya kujamiana jamiana katika ujauzito, pia inaweza kusaidia kwa kuwa tuseme uko na kidonda upate kingine, ukijamiana tena upate kingine, unapata sasa damu inatoka kwa wingi kidogo. Kwa hivyo ni vizuri sana kujaribu kupunguza vitu kama vile, wakati mwingine inaweza kukusaidia. Nadhani umefaidika na video hii. Shukran kwa kutazama na tukutane katika video zitakazofuata.